Na PCCB. PCCB haifanyi kazi yake ipasavyo, semeni, nendeni, ingieni ndani, tafuteni, tuambieni, tuambieni, ili mlosema sio la uongo, ni la kweli, lakini tuambieni. Ingawa ukisema wenyewe wanakasirika huko. Ukisema jeshi la polisi hamfanyi kazi vizuri, unakwenda kujibiwa, hatufanyi kazi vizuri, kuamini vyombo vyako bo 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 bo. Kwa hiyo na hii PCCB kwamba hawafanyi kazi vizuri ni kweli. Nendeni, katizameni, katafuteni, mtuambie, semeni, kwa sababu tusiposema hatujengi nyumba nzuri. Tutaposema tutajenga nyumba nzuri, tutarekebisha, tutajenga nyumba nzuri. Kwa hiyo uadilifu umepungua, ni kweli. Tufanyeje sasa ili uadilifu urudi? Ni elimu ya uraia, elimu ya uzalendo, ili kila mmoja alipo ajue anafanya nini, ndio uadilifu utarudi katika hatua yake. Uadilifu unaweza ukarudi kwa ukali, sawa, ukawa mkali, ukifanya na kutoa na hivi na hivi na hivi, lakini tunasema ni nini? Ni nidhamu ya uoga. Tunataka uadilifu ujengwe kwenye mioyo, sio nidhamu ya uoga, kwamba mimi nafanya kwa sababu nisipofanya kuna mtu ananitizama nitakwenda kuchongewa. Ijengwe kwenye moyo, ile ya kusimamia ipo sawa, lakini mioyo ya Watanzania ijue kazi ndio kila kitu, uadilifu ndio kila kitu. Sio leo mwekezaji anaingia hapa kabla hajafanya chochote anadaiwa atoe pesa kwanza ndio mradi uanze, uwe registered, uwe hivi uwe hivi uwe hivi. Sasa hajafanya chochote, hiyo pesa kukupa.